Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya usiku inayokujia kila siku usiku na mimi Pastor Myamba. Na leo ninaenda kuomba, lakini kabla ya kuomba naomba tusome katika kile kitabu cha Waefeso ile sura ya kwanza, nianze ule mstari wa 17. Maandiko yanasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Tunaona hapa Paulo akiandika waraka huu kwa Waefeso, ikiwa ni moja ya zile nyaraka nne ambazo aliziandika Paulo akiwa yuko gerezani. Kuna nyaraka zilizoziandika zinaitwa nyaraka za kifungoni ambazo Paulo aliziandika. Kwa aliwaandikia Waefeso, baadaye akawaandikia Wafilipi, akawaandikia Wakolosai, lakini pia akaandika na ule waraka kwa Filemoni. Kwa hiyo unakuta hizi ni nyaraka ambazo Paulo aliziandika, lakini pia tunaona analijenga kanisa la Efeso kutokana na mambo kadha wa kadha aliyoyasikia alipokuwa kifungoni. Kwa maana kuna mtu anaitwa Epafra alimtembelea na kumpa taarifa za vurugu zilizokuwa zikiendelea kule Kolosai. Lakini pia sio Kolosai tu, inaonekana kuwa kuna mchanganyo wa uharibifu na vurugu ziliendelea kote Kolosai kuanzia, lakini zilishuka hadi huku Asia ndogo. Kwa hiyo sasa katika kuandika hizi nyaraka tunaona anaandika waraka wa kuwasimamisha kiroho wa Efeso. Lakini kati ya kitu kikubwa ambacho anakiandika anasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Kwa hiyo zile vurugu zilikuwa zikitokea, na pia kulikuwa kuna elimu ya uongo iliyokuwa ikitolewa. Elimu ya uongo iliyokuwa ikitolewa juu ya Mungu wa anga na mambo mengine kadha wa kadha ambayo yalikuwa yakitolewa, yanapotosha si Ukristo, yanapotosha Wakristo waliokuwepo kule. Kwa Paulo akaandika akasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Ni jambo kubwa sana kwa nyakati zile, na ulikuwa ni ujumbe mzito sana kwa nyakati zile, kwa sababu nyakati ambazo unapitia changamoto, nyakati ambazo unapokea elimu tofauti na elimu ya Mungu, nyakati ambazo unashawishiwa na jirani zako kutokana na changamoto yako uende kwa waganga kienyeji, nyakati ambazo umeomba na unaona kama majibu hayajatokea, akili yako inakudanganya kwamba Mungu hajakujibu, akili yako inakudanganya kwamba labda Mungu hakusikii, akili yako inakudanganya na mawazo yako ya kwamba wewe haufai mbele za Bwana. Sasa hapo ndipo ambapo andiko hili linatakiwa lisikike ndani ya moyo wako kwamba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, akupe wewe unayenisikia wakati huu roho ya hekima na ya ufunuo. Alafu ukishapata roho ya hekima na ufunuo, macho ya mioyo yako yatatiwa nuru. Macho ya moyo wako yakitiwa nuru, utapata kujua tumaini la mwito wake jinsi ilivyo, na utajiri wa utukufu wake, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Wewe ni mtakatifu mahali hapo, upo urithi wako. Kwa hiyo usidanganywe na tatizo ambalo halijaondoka. Tatizo lako kuto kuondoka kisiwe kigezo cha Mungu kutenda ama kuto kutenda. Tatizo lako kuto kujibiwa kwa wakati isiwe kipimo cha Mungu kwamba ametenda ama hajatenda. Kumbuka jambo moja, Mungu naye ana mapenzi yake, alafu na mapenzi na wewe una mapenzi yako. Mapenzi ya Mungu yakitimizwa, lazima wewe uone kama Mungu hajagusa kitu ndani ya maisha yako. Lakini pale ambapo mapenzi yako utaona kama yametimizwa, ndipo utasema Mungu yupo na amenijibu. Lakini ukweli ni kwamba hata Yesu aliwafundisha wanafunzi wake kwamba nyinyi msalipo ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe kama vile mbinguni na duniani yawe hivyo. Kwa hiyo sasa sisi hatutaweza kutaka mapenzi ya duniani yatimizwe kama vile ya duniani yatimizwe sawa sawa na duniani, si sawa sawa na mbinguni. Tutatamani mapenzi ya mbinguni yatimizwe sawa sawa na vile ilivyopanga hapa duniani. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Kwa usije ukakaa katika swala unalopitia, katika jaribu unalopitia, ukamwazia Mungu vibaya. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, akupe wewe nyakati hizi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, ili macho ya mioyo yako ama macho ya moyo wako yatiwe nuru, upate kuona tumaini jipya la mwito wake jinsi lilivyo na urithi wa watakatifu jinsi ulivyo ndani ya Kristo Yesu. Nataka niombe kwa ajili yako siku ya leo kwamba Bwana akupe roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, ili macho ya mioyo yako au macho ya moyo wako yatiwe nuru, upate kumwona Kristo katikati ya changamoto unayopitia, upate kumwamini Mungu katikati ya hali ya kutokuamini kwako, upate kumwona Kristo kwa namna isiyo ya kawaida. Mimi namwamini Mungu ya kwamba anaweza kutenda kwako. Namwamini Mungu ya kwamba hakuna lisilowezekana kwake. Na ninaamini Mungu ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Mungu akisema, amesema. Leo tunamshangilia Bwana kwamba tumeweza kulipa nusu ya gharama za ununuzi wa eneo lile ambalo la maombi, inaitwa mlima wa maombi. Mungu ametupa neema hiyo. Kwa saa hizi tuna uhakika wa 100% upo, japo tulikuwa tuna uhakika tayari, lakini uhakika wa mwilini ule ulikuwa ni wa rohoni, wa mwilini tayari upo kwa sababu nusu ishatangulia. Lakini tulikuwa tuna uhakika kabisa ya kwamba Bwana anatenda kwa uaminifu wake. Na nilishasema, nilikuwa naambia mtu mmoja, naambia sikia, Mungu amesema kwamba anaenda kuwabariki watu wake. Kwa hiyo kama anaenda kuwabariki watu wake, mimi sina shida, kwa sababu hii sio project yangu, ni project ya Mungu. Na Mungu amesema na mimi ya kwamba this is my place, hii ni eneo langu. Kwa hiyo hayo ni maarifa, huo ni ufunuo ambao Mungu amenipa. Kama ni ufunuo ambao Mungu amenipa na ameniambia kwamba nawabariki watu wake, na ni ukweli, watu wamebarikiwa. Shuhuda za ajabu zinatoka mpaka mtu anatetemeka. Mtu anakuambia, mchungaji, nilipo pledge tu malango na milango ikafunguka. Mwingine anasema nilitoa hela nikasema wacha nitoe. Kuna mtu alikuwa na hela yake ameiweka ili afanyie jambo fulani, akafumba macho akaitoa kama ilivyo. Ndani ya siku hiyo jioni hela imerudi zaidi ya mara 10. Amechanganyikiwa, amepiga simu, analia, anatetemeka. Nikasema huyo ndio Mungu. Na Mungu alimpa roho ya ufunuo kwamba wacha ni hii kilichopo nikitoe. Ni roho ya ufunuo. Kwa hiyo ukimjua Mungu utafunuliwa vitu. Na ndio maana Mungu Paulo anawaombea Waefeso ya kwamba Mungu awape roho ya hekima na ya ufunuo, kwamba vitu vifunuliwe vikae wazi, ili upate kujua vitu katika ulimwengu wa roho vinavyo operate. Unahitaji ufunuo. Usipopata ufunuo unaweza ukapishana na baraka zako, ukaona tu kama vitu havipo, ukaanza kulia mahali pasipolia, unaanza kuona kama hakuna tumaini jipya. Kumbe tumaini lipo, ushindi upo, miujiza ipo, lakini unahitaji ufunuo. Kanisa tunahitaji ufunuo, roho ya ufunuo. Na tukitembea katika roho ya ufunuo hatutapishana na baraka zetu, kwa sababu Biblia inaposema roho ya hekima, kujua ya kwamba hiki natakiwa kukifanya wakati huu na huu ndio wakati nipasao mimi kufanya. Hiyo ni hekima ya Mungu. Halafu na ufunuo unafunuliwa namna ya kufanya vitu, halafu unaona jinsi ambavyo ule urithi wa watakatifu ndani ya Kristo Yesu jinsi ulivyo, halafu unatembea maisha ya ushindi kabisa. Mungu wangu akubariki. Ni matumaini yangu ya kwamba Bwana anaenda kuachilia roho ya ufunuo. Na mimi nataka niombe juu ya roho ya ufunuo, juu ya jambo unalolipitia. Nataka niombe roho ya ufunuo ili utembee kwenye nguvu sio ya kawaida. Lakini nikutie moyo kwa wewe ambaye unataka kupledge, kuahidi kwa ajili ya ununuzi wa kutoa hela yako ya sadaka kwa ajili ya ununuzi wa mlima wa maombi. Ama wewe uliye pledge, niko naomba na wewe. Nasema hivi, nimeandika pale, dumu kuwa mwaminifu, kwa sababu kuna fedha zinakuja ndani yako, yamkini zinaweza zikakuchanganya. Usichanganyikiwe, dumu katika kuwa mwaminifu kwenye kile ulichokiahidi kwa wewe uliye pledge. Lakini pia kwa wewe ambaye huja pledge, bado nafasi ipo ya kusema mimi mtumishi nataka nitoe kiasi kadhaa. Lakini nataka niombe pia hata kwa ajili ya wale ambao wameshaanza kutoa, Mungu awape neema, milango izidi kufunguka. Lakini nataka niombe kwa wewe ambaye bado hujaanza, anza na ulicho nacho ili milango izidi kufunguka. Tumeona shuhuda za watu wengi walianza. Kuna mtu mmoja alianza juzi akasema, mchungaji, nataka mpaka mwisho wa mwezi huu niwe nimeshamaliza.
Lakini kabla leo ni tarehe 4 ameshamaliza. Alikuwa anashuhudia, aambia mchungaji, mimi sielewi, sielewi, sielewi. Nikamwambia nini? Aambia nini? Unakumbuka niliahidi kwamba mwezi huu by the end, mpaka mwishoni mwa mwezi huu ndio nimeshamaliza. Leo ni tarehe 4 nimeshamaliza, hata sijajua zilikotokea. Nikamwambia Mungu anawabariki watu. Mungu anapitisha fedha kwa watu. Mungu akitaka kununua eneo la mlima wa maombi anawabariki wale walio na moyo wa utayari. Natamani wewe pia ni mmojawapo wa moyo wa utayari. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo akupe roho ya hekima na ufunuo katika hili. Yaani ufunuliwe mambo ya mlima wa maombi, uone baraka zilizojificha pale, alafu ukizichungulia utagundua huwezi ukazipata sehemu yoyote kwa nyakati na majira haya, kwamba hizo ni baraka zimejificha pale, malango yako yamejificha pale, kufungukia pale na kuleta baraka. Bwana akupe ufunuo kwa kila jambo, akupe ufunuo kwa hili naloliongea, akupe ufunuo namna ya kudeal na ndoa yako, akupe ufunuo namna ya kufanya biashara zako, akupe ufunuo kwa kila jambo ili utembee katika maisha ya mafanikio. Akupe ufunuo kwa vitu vya muhimu katika maandiko, kama utoaji wa fungu la kumi, umuhimu wake, utoaji wa sadaka, umuhimu wake, maombi, umuhimu wake, kusoma neno, umuhimu wake, kutafakari neno, umuhimu wake. Je, vyote hivyo tunahitaji ufunuo ili tutembee katika nguvu na ushindi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya neno la wakati ulioliachilia kwa kusudi lako usiku wa leo. Ninasema asante kwa ajili ya kila anayelisikia usiku wa leo. Baba, katika jina la Yesu naomba roho ya ufunuo na maarifa katika kukujua wewe zaidi na zaidi. Kila jambo ambalo mtumishi wako wewe analipitia, Baba, ninaomba ukampe ufunuo. Mpe ufunuo e Bwana. Kama ni ndoa inapitia wakati mgumu, mpe ufunuo roho Bwana. Kama ni afya imepata changamoto, mpe ufunuo Mungu aliye hai. Ajue ya kwamba wewe unaponya, ajue ya kwamba yote yanawezekana kwake aaminie, ajue ya kwamba kwa kupigwa kwako Kristo wote tulipata kupona. Mpe ufunuo e Bwana, apate kuona kwa habari za kujua wewe Mungu aliye hai. Baba, ninaomba neema na rehema kwa anayesoma, ambaye anasoma. Baba, mpe ufunuo katika masomo yake, mpe ile hamu na shauku ya ndani katika masomo yake, mpe revelation, mpe ufunuo apate kuona Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninajua tutatembea kwenye ufunuo wako, na ndipo ambapo baraka zako zimejificha, na ndipo ambapo neema yako imejificha, ni kwenye ufunuo wako e Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu, tupe neema, tupe neema ya kujua, ya kufunuliwa vilivyositirika na vilivyofichwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaibariki usiku wako wa leo, ukawe ni usiku wa baraka, ukatembee kwenye ishara, ajabu na miujiza, ukatembee kwenye divine protection, kwenye ulinzi wa kimungu na uponyaji wa kimungu kwa wewe unayeumwa. Natamka uponyaji wako sehemu yenye maumivu, ninaamuru ipokee uponyaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Mungu akubariki na uwe na usiku mwema. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana mimi kwa 0744 98 25 17 ama 0713 84 21 23 ama 0686 95 30 30. Mungu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen.